Boy child is boy childing. Boy child is boy childing. Eh? Mumeona na mnazidi kuona ama muna macho? He. Mimi nashangaa sana. Mimi sijaiona hii tangu nizaliwe. Ndoa mingi zimeharibika. Ndoa mingi hata hazina hesabu. If you start counting them, you cannot finish. Lakini yenye nimeona sijawahi, I swear, sijawahi ona mbele ya Mungu, sijawahi ona. Ndio naona saa hii yenye imetendeka about Mulamwa, a content creator from Kakamega, From Kakamega, content creator. Hey, yamefanya kitu yenye mimi as a Luhya girl I have never seen. Labda nimewahi ona mwanamke akichapwa. Ehe. Nimewahi ona mwanamke akifukuzwa asilale kwa nyumba. In Luhyaland. Nimewahi ona mwanamke akinyimwa chakula na inapikwa kwa nyumba. Hiyo nyumba hiyo tu. Hiyo tu yenye mnaishi wawili na kama mko na nimewahi ona mwanamke ananyimwa chakula because mwanaume ndiye amenunua. I have ever seen. Nimeshaiona. Nimeshaiona in Luhyaland, eh? Mwanaume anajipikia vyake, mwanamke anajipikia vyake. Yaani huwa wanafanya hivi, mwanaume anaweza tangulia kupika kule aenda alale. Then mwanamke pia tena akuje pati tu sasa kupika tena yake aenda alale. Hiyo nimeshaishuhudia in Luhyaland. In Luhyaland nimeshaishuhudia mwanaume anaweza enda miezi, miaka apotee, awache mwanamke kwa nyumba na watoto na asiwahi onekana na asitake kujua wanakulaje, wanakunywaje, hana habari. Nimeshaishuhudia as a Luhya girl. Siwezi defend mtu and I will never defend a man. In Luhyaland, wenye hamjui, in Luhyaland mwanaume anaweza nunua nyama na ambie bibi, pikia mimi hiyo nyama na usionje hata kipande moja. Usionje? But pika. But pika. Nimeshaishuhudia. In Luhyaland, mwanaume anaweza kunywa chai ya maziwa, bibi akunywe strong tea. Jua hivyo. But I have never ever, underline that one, never ever, underline it and write in bold letters. I have ever never seen mwanaume akikuja online on social media kuexpose bibi yake. Ah, sijawahi. Sijawahi. My people, siwezi wadanganya. Hapo nayo sijawahi. Hata hiyo ndoa ivunjike namna gani? Hata hiyo ndoa ivunjike namna gani? Walai siwadanganyi, sijaiona, sijaishuhudia. Sijawahi mbele ya Mungu, sijawahi. Ati mwanaume umelala na bibi yako, umemzalisha, and then unakuja social media unaanza kuexpose mwili wake. Ah, hii ni mageni jameni. Hii ni mageni. What you are doing private, now you have come out and you have decided to put it in public. Why?
Mulamwa, why? Na kuanzia leo mtu asiniita ati mi am a Luhya girl. Ah, mimi si Mluhya. Kwetu ni London. Kwetu ni London. I have to go back. Juu mimi sitakaa ati kuaibishwa ati na vijana wa kwetu. Siwezi kaa. Naibishwa na vijana wa kwetu, why? Eh? Mtu aniambie mbona ni Mulamwa aniaibisha kwa nini? I have to go back to London. No. Yeah, I belong to I'm a Londonian. I have to go back to London. I can't stay in Kenya to Waluhya. Mimi uwezi aibisha Luhya land hivyo. Hey, mimi sitakubali. Mimi sitakubali. Uaibisha aje? How? Wewe ulipenda huyu bibi. Ha, imagine hadi akakuzalia mtoto, boy child. Hata una aibu kumweka social media ukiexpose nudes zake on social media, una aibu. Ako na mtoto na unamexpose. Do you use this? Come on, blanket. Do you have 14 thinking capacity? Mulamwa. Ama ni kabangi kaliingiamo ama shida iko wapi? Hata mwanamke akukosaje? Kwani who told you inafaa mweke kwa social media? Hiyo ni mambo yenu ya nyumba. Malizieni huko kwa nyumba. Eh? Umenikasirisha. Nimenikasirisha. Ati mwanaume alikununulia kanguo, nirudishie nguo yangu. Sasa hata umenunulia yeye, ulinunulia yeye nguo, ukanunulia panti, na alishavaa. Na akikurudishia utavaa ama unataka kwenda kupea bibi mwingine? Unarudishia ufanyie? Hizi meno zetu hazifanani. Kuna wenye wako na tumeno tudogo, wengine wako na meno mrefu. Kama ya squirrel. Wengine tuko na meno mrefu kama ya squirrel. Alafu ulisaidia huyu bibi yako akarefill meno yake zilikuwa mapengo mapengo mdomoni. Then ukamsaidia kama bibi yako akarefill hizo meno, eh? Eh? Akaenda kuweka zile bandia ama zile bandika, akaenda kuziweka. Eh? Ah, tena unamuitisha. Unataka kukula? Unataka kukula meno? Unaitisha meno bibi yako mwenye ulizaa na yeye, unamuitisha kusaidia nini? Kama wewe ulikataa Ruth K, walk away softly, softly. Eh. Na kama Ruth na yeye amekukataa, wacha asonge mbele. Hakuna haja ya kuanikana waye. Hakuna haja ya kuanikana. Unamwanika ndo asiolewe na bwana mwingine, ama unajaribu kufanya Mulamwa, unajaribu kufanya nini? Unamwanika ndio mwanaume mwingine aone uchi wake ndio asimtamani, ama what are you trying to do? What are you trying to do? Juu mimi sijaona penye sijaona. Mimi naona tu wewe ndio unampost post kabisa. Instagram wapi wapi wapi? Mnafanya nini? Mambo yenyu ilikuwa ya secret, mna expose mpaka kwa familia zenu. Shame on you, Mulamwa. Shame on you. Hata unaweza ogopesha wanawake kukupenda. Hata kama unataka kurudiana na first wife. Why do this? Ndio unataka first wife aone bas niko na mwanaume amemexpose, amemdhalalisha. So I still have my man, eh? Wewe ni bwege. Mulamwa, wewe ni bwege tu. Mimi sijaona Mluhya akifanya hiyo kitu. Mimi sijaona. Yenye nimeona kwa Waluhya ni ile yenye nimewaambia. Yenye wanaume wanafanyanga kwa Waluhya, hiyo. Kwa Waluhya. Hata mwanaume anaweza kaa kwa boma, aweke mguu mmoja kwa ingine, amekaa. Bibi aende atafuta kule kama amekaa na watch TV. Hiyo nimeshaiona.
Lakini hii ya kuweka mwanamke social media una expose his privacy, her privacy una expose for what? Ah, Mulamwa, style up. Umeangusha wanaume. Hmm? Utafanya hata mimi mtu wangu akitaka kununulia kitu namwambia hapana, wachana nayo, utani expose. Ah. Ai, ni maajabu. Ni maajabu watu wangu. Sijawahi ona. Hii ni maajabu for the first time. Tangu nizaliwe, hii ni maajabu. Sijawahi. Nimeonea kwa Mulamwa. Nimeonea kwa Mulamwa na nimesema mtu asiniweke kwa category ya Waluhya. I'm not a Luhya. Mimi kwetu ni London. I'm going, let me go back. Guys, bye bye. Wacha niende niangalie. Ndege isiniache. Let me go and book a flight, oh. I'm going to book a flight. I'm going back to my country. Eh? I'm going back to London. I'm not a Luhya. Guys, take care. Sahi hata ukiwa mtu usipigane na ati msipige picha ati uchi uchi. Wewe utaexposiwa, wacha mchezo. Ati mmetoa manguo ati mnaweka kamera ati wacha tupige picha ama wacha tupige vile tuone vile tunakaa, wacha tupige picha tuone vile tunakaa tukifanya hiyo kitu. Mimi nawaogopa. Mimi nitaexposiwa. Mimi siwezi jaribu. Mulamwa ametuambia kumbe vile wanaume wako. My girls, my women, my mamas, mutaexposiwa. Wacheni, wacha hiyo picha, hiyo kamera yenye tunaekanga you are having good, good moments, oh, wachana nayo. Itakuaibisha. Even in a few minutes coming. Don't. Kakitu mtoto kosania tu kwa kitu kidogo unaexposiwa. Usikubali saa hii mtu akupige picha. Usikubali saa hii uwekeza aibu mahali. Ukitaka kuepukana na hiyo aibu yenye itaka kuwekezwa mahali, quit from taking cameras. Bye bye. Subscribe to Nelly TV. Guys, nawapenda.